Okay, tumerudi tena on air kuhakikisha tunakuletea habari mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. Sunsports sambamba kabisa tupo na Richsports, ndio chimbo pekee za kimichezo zinazokuletea habari za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel zetu pendwa kabisa, basi ujue umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu pindi zinaporushwa hewani, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, hakikisha neno subscribe lililopo chini ya video hii unaligusa leo jeusi, pia washa notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na habari zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa na michezo, familia ya Sunsports, bila kusahau tupo sambamba kabisa na Richsports. Usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, ukiwa mkoa gani au kwa nchi gani. Usite kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama tunavyoweza kujua mpaka sasa, siku ya kesho Young Africans inaelekea katika mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa shirikisho ambapo itaenda kucheza karata zake za mwisho ili iweze kuingia makundi, na isipoweza kuingia makundi basi moja kwa moja itakuwa imekwisha kutolewa na itaweza kurudi katika ligi la Tanzania. Pia tumeweza kupata taarifa za kusikitisha kutoka katika bodi ya TFF kuhusiana na mchezo mzima, mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ambapo uliweza kuchezeka kama tunavyoweza kukumbuka siku kadhaa zilizopita, na matokeo tuliweza kupata, nikimaanisha matokeo yaliweza kuisha kwa mechi kuisha sare ya 1-1. So tumeweza kupata taarifa kutoka bodi ya TFF kuhusiana na Young Africans kuweza kupigwa faini ya milioni 5. Young Africans kuweza kupigwa faini ya milioni 5. Pia tumeweza kupata taarifa kuhusiana na mchezaji wa Young Africans Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama, huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club, kuweza pia kufungiwa mechi 3 na kuweza kupigwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kuweza kutoa salamu katika mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans wakati game ikiendelea. So ngoja nikusomee nini kilichoweza kutumwa na TFF siku ya leo kuhusiana na swala zima la Young Africans pamoja na wachezaji hao Stephen Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama, nini na chanzo ni nini mpaka wameweza kufungiwa, na chanzo ni nini mpaka Young Africans imeweza kupigwa faini ya milioni 5. Kama tunavyoweza kuona, hii ndio barua ambayo uongozi wa TFF, nikimaanisha bodi ya TFF, imeweza kutuma, na kama ifuatavyo tunavyoweza kuona, kamati ya utendaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 4 mwaka 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu NBC mechi namba 64 Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mechi hiyo iliweza kumalizika kwa 1-1. Timu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea katika mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Oktoba 23. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 mstari wa 21 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa timu ya Young Africans Stephen Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama wa klabu ya Simba Sports Club wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa. Inasadikika kuwa Clatous Chota Chama pamoja na Aziz Ki hawakuweza kutoa salamu kwa timu pinzani, nikimaanisha waliweza kukaa nje mpaka salamu zilipoweza kumalizika, wao wakaweza kurudi uwanjani, hawakuweza kutaka kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya hili.
kwa kusubiri nje ya kiwanja ili kusubiri zoezi la kusalimia likamilike ndipo waingie uwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 mstari wa 5 wa ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans Israeli Suma, Kailis Mwasongwe na Mohamed Mposa wamefungiwa miezi mitatu kwa kosa la kuwavamia waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea katika vyumba vya mapumziko kabla walinzi wa uwanja hawajaingilia kati na kuwaondoa. Mashabiki na wanachama hao ambao wanatumiwa na klabu ya Young Africans kama maafisa wasaidizi wa usalama walionekana kupitia video zilizonaswa na kamera za uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya kitendo hicho katika njia ya kuelekea vyumba vya kubadilishia nguo. Kama tulivyoweza kuona, hizo ndo habari tulizoweza kupata siku ya leo kuhusiana na swala zima la Young Africans kuweza kupigwa faini ya shilingi milioni 5 na wachezaji kutoka timu hizi mbili, wachezaji wakubwa kabisa hapa namzungumzia Stephen Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama kuweza kupewa faini ya 500,000 na kuweza kufungiwa mechi 3, nikimaanisha watakosa michezo mitatu katika ligi la NBC baada ya kuweza kukosa, nikimaanisha baada ya kuweza kukataa kuweza kusalimiana na timu pendwa. Tukumbuke mechi hiyo iliweza kuisha kwa sare, timu ya Simba Sports Club na Young Africans zote zikitoka na goli moja, na katika upande wa Simba Sports Club goli likifungwa na Augustine Okrah na upande wa Young Africans goli likifungwa na Stephen Aziz Ki, ambapo mechi iliweza kuisha kwa goli 1-1, na kama tulivyoweza kuona wakaweza kugawana pointi, hamna mtu ambaye aliweza kutoka mbabe. Na Young Africans ni kwa muda mrefu hajaweza kufungwa na timu ya Simba Sports Club, na yenyewe imekuwa ikishinda mara nyingi pale wanapokutana na timu ya Simba Sports Club au ikitoa sare. Na mpaka sasa ni mwaka wa tatu timu ya Simba Sports Club haijaweza kuifunga timu ya Young Africans, na Young Africans katika hii miaka mitatu ambazo wameweza kukutana wameweza kucheza mechi 9 na Young Africans ikishinda mechi 3 na mechi 6 zikitoa sare ya kufungana, nikimaanisha sare tasa, pia zikitoa sare ya kufungana goli 1-1. Kama tunavyoweza kukumbuka katika ligi kuu msimu uliopita mechi zote ziliweza kutoka sare ya bila kufungana. So hayo ndo maneno tuliweza kukuletea. So hizo ndo habari tulizoweza kukuletea siku ya leo kuhusiana na swala zima la TFF, ujumbe ambao tumeweza kupata siku ya leo kuhusiana na Young Africans pamoja na wachezaji wa timu ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans Stephen Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama kuweza kufungiwa. Usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, kwa mkoa gani au kwa nchi gani. Usite kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mimi ni Sunny Lightspeed na hapa unasikiliza channel yako pendwa kabisa Sun Sports, sambamba kabisa tupo na Rich Sports.